Mandoria boshanda rabasata yaka ndarabo sheteri basando riamanda rakatara babanderia bashanta rababa sikatarabo shete ripayanda rabobo shenderia baba saika. Haijalishi ni kwa namna gani wamejeruhi moyo wako, haijalishi ni kwa namna gani wameacha majeraha kwenye moyo wako, labda kwa njia yoyote, kwa marafiki, kwa ndugu, kwa watu wa karibu, wametenda mambo ambayo yameacha alama ya jeraha kwenye moyo wako, na imefika mahali hata nguvu ya kuendelea mbele imekosekana, imefika mahali nguvu ya kupambana imeondoka, imefika mahali tumaini limekatika kabisa, hakuna namna unaweza ukaendelea mbele. Lakini bado tunasimama na neno la Bwana wakati wote. Anasema yuko karibu na wewe ambaye umevunjika moyo, yupo karibu na wewe ambaye umevunjika moyo, na uwepo wake karibu na wewe ni kwa ajili ya kukuokoa. Yuko pamoja na wewe kwa ajili ya kukuokoa. Nataka nikwambie, inawezekana kabisa Bwana akaganga majeraha yako, inawezekana kabisa akaachilia tiba kwenye majeraha yako. Waliokuumiza hawawezi wakakutibu, hauna sababu ya kuwarudia wao na kuwalalamikia. Wameacha majeraha kwako na wamekukimbia, wamekuacha. Wameacha majeraha kwako na wameondoka mbali na wewe. Neno moja ninalotaka nikwambie, mkimbilie Bwana, ndiye anaweza akaganga moyo wako. Mkimbilie Bwana, ndiye anaweza akatibu moyo wako. Mkimbilie Bwana, ndiye anaweza akakusaidia. Zaburi 146 mstari wa 3 anasema huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Anayezungumza ni Mungu mwenyewe. Anasema anaweza akaganga jeraha zako, anaweza akaganga jeraha zako. Yule mpenzi ambaye ameharibu moyo wako hawezi tena akauganga na kuufanya kuwa sawa. Wale marafiki walioweka majeraha kwenye moyo wako hawawezi wakakutengeneza ukawa bora tena. Nataka nikwambie, Yesu anaweza mambo yote. Yesu anaweza mambo yote. Anaweza akaleta tiba kwenye moyo wako, anaweza akautengeneza upya moyo wako. Kumbuka neno la Mungu kwenye Yeremia 18, anafananishwa na mfinyanzi akiwa amekamata udongo wa ufinyanzi. Anasema anaweza akafinyanga chombo upya, anaweza akakufinyanga ukafaa tena. Haijalishi ni watu wangapi wameharibu kabisa maisha yako, maana moyo wako unapoharibika maisha yako yanaharibika. Moyo wako unapojeruhiwa maisha yako yanajeruhiwa. Kile ambacho unakitoa nje ni sawasawa na kile kilichopo ndani yako. Umejikuta ni mtu ambaye unatoa machungu kabisa, umejikuta ni mtu ambaye unatema machungu. Hata maisha yako yamekuwa ni maisha ya uchungu kwa sababu ya majeraha ambayo yamepandwa ndani yako, kwa sababu ya majeraha ambayo yamewekwa ndani yako. Nataka nikwambie, inawezekana Bwana akakutibu, inawezekana Bwana akaganga tena moyo wako, inawezekana akaachilia uponyaji ndani yako. Na niko hapa kwa ajili ya kuachilia maombi ambayo yatatengeneza msaada, ambayo yatatengeneza msaada. Ile hali ambayo umeipitia kwa kipindi chote, ile hali ambayo umeipitia kwa nyakati zote, ile hali ambayo umeipitia kwa muda mrefu, unasema mtumishi hauelewi tu mazingira ambayo ninayapitia, mtumishi hauelewi tu maumivu aliyonipatia, ni ngumu hata kusahau, ni ngumu hata kuwasahau, ni ngumu kusahau hayo matukio. Nimebaki nalia mwenyewe, nimebaki natoka machozi mwenyewe, nimebaki mpweke mwenyewe. Wameharibu maisha yangu na wameniacha na upweke, wameharibu maisha yangu na wamenikimbia, ni kama nimebaki tu mwenyewe. Nataka nikwambie, Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Anaweza akauganga tena moyo wako, anaweza akakutengeneza tena, anaweza akakufanya bora na ukafaa. Nataka nikwambie, inawezekana. Ni kweli ameshindikana kwa wanadamu, lakini kwa Bwana inawezekana. Ulikimbilia kwa watu wa kukushauri, ulikimbilia kwa wanasaikolojia, ulikimbilia kwa watu ambao wanaweza wakawa na maneno mazuri ya kukutia moyo, lakini hakuna msaada ulioupata, hakuna msaada ambao umeupata. Nataka nikwambie, mwanaume Yesu anaweza akaganga jeraha zako, anaweza akaganga jeraha zako, anaweza akaganga jeraha zako. Watu waliokujeruhi kwa kuharibu biashara yako, watu waliokujeruhi kwa kuharibu nafasi yako kazini, watu waliokujeruhi kwa kuharibu mahusiano yako, wamekujeruhi kwa namna mbalimbali, lakini Jehova anaweza akatenda tena. Jehova anaweza akatenda tena. Na ndo huyu ambaye ninamtambulisha kwako sahihi, ndo huyu ambaye namuweka kwako sahihi, anaweza akakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Kanda rabo sheteria bosaika. Indo raba shanda raba yaka rabo shenderia sandaramando rapa ya tarababando rabo shantoria bababa ikanda raba shende rebo sandaria mando rababando rika raba shete rasatatanda raba shenderia bababa karabo sheteria bosaika. Nimekwambia kuna vitu vitatu ambavyo vitakusaidia kwenye maombi yako. Nimekueleza kuna mambo matatu na hatuna muda wa kutosha sasa. Kuna vitu natamani nikutajie ambavyo vitakusaidia na nitaendelea kukufundisha zaidi na zaidi. Kwa sababu ya muda naomba Nikutajie haraka, Roho wa Bwana atatupa nafasi, nitakuja kukueleza kwa undani mambo zaidi ya haya matatu, lakini kwa sasa naomba nikutajie vitu vitatu ambavyo kwa hakika kabisa vitakusaidia kwenye maombi yako, hasa wewe ambaye unapata changamoto, kwa sababu nataka nikwambie, hauwezi ukatoka kwenye hiyo situation bila kumshirikisha Mungu kwa njia ya maombi. Hauwezi ukapata mpenyo kwenye hiyo hali unayoipitia bila kupiga magoti na kumuomba Mungu. Lolote linawezekana katika maombi. Neno lake linasema ombeni nanyi mtapewa. Manake hata amani tunaiomba tunapata. Manake hata kugangwa mioyo yetu tunaomba tunapata. Manake lazima uingie kwenye maombi. Ni kweli ninakuombea madhabahuni kama mtumishi wa Bwana, ni kweli ninakuombea madhabahuni kama mchungaji wako, ni kweli ninakuombea madhabahuni kama mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, lakini nataka nikwambie, nakupa kanuni ambazo zitakusaidia na wewe mara zote kupiga magoti na kuomba. Zitakusaidia kutengeneza ratiba ya maombi, zitakusaidia unapoingia kwenye maombi ujue unaanzia wapi, unaelekea wapi na unatamatisha wapi. Ujue namna gani ambavyo unaweza ukaipaza sauti yako na Bwana akakusikia mahali alipo. Ujue namna gani unaweza ukaingia kwenye maombi na ukapata msaada wa Bwana kwenye maisha yako. Manake kama ni wazi anasema wanitafutao kwa uaminifu wataniona. Manake inawezekana kuapply uaminifu na ukamwona Bwana kwenye kumuita kwako. Inawezekana kabisa faithfulness, ukaweka uaminifu wa kumtafuta Bwana na kudhamiria ndani yako, na yeye anasema ataonekana. Haitoshi kuwa na bidii pekee, lakini kuna uaminifu unahitajika na kuna mambo ambayo yanahitajika kuyafanya ili umuone Bwana unapoomba, umuone Bwana unapoomba. Na kuna mambo matatu ambayo nataka nikusaidie. Kuna mambo matatu nataka nikusaidie. Namba ya madhabahuni ni 0758708804. Unawasiliana na madhabahu, unawasiliana na mtumishi wa Mungu. Tuko hapa kwa ajili ya kuachilia ushauri wa kiroho, maombi na maombezi na kukusaidia kwa namna mbalimbali. Vitu vitatu ambavyo vinaweza vikakusaidia na itakusaidia hata baada ya kusikiliza haya mafundisho. Ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, omba kwa habari ya maisha yako. Ingia kwenye maombi, omba kwa habari ya uponyaji wa majeraha yaliyoachiliwa kwenye moyo wako. Baada ya kujua na kutambua hivi vitu vitatu, ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi. Hivi ni vitu ambavyo vitakusaidia kujua msingi wa maombi, namna ambavyo unaweza kuomba kiusahihi. Na ibada inayofuata nitago deeper kukuelezea haya mambo, lakini kwa sasa nataka nikutajie tu kwa haraka haraka vitu vitatu. Kitu cha kwanza, kabla haujaanza maombi yako, kabla kabisa haujaanza maombi yako, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukizingatia, dhamiria kuomba. Weka nia ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Weka nia ya kuomba. Unaweza kuuliza nia ni namna gani ama dhamira ni namna gani? Ni kusudio la ndani ambalo umekusudia kufanya jambo pasipo kusita, pasipo kuwa na mashaka na pasipo kuzuiliwa na kitu chochote kile. Dhamiria, dhamiria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhamiria ndani yako. Inawezekana. Ukisoma na mimi kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 12 na kupeleka haraka kidogo, neno la Mungu linasema, maana kama nia ipo hukubaliwa kwa kadiri alivyonavyo mtu. Maana kama nia ipo mtu anakubaliwa. Ikiwa kuna nia mtu anakubaliwa. Manake kabla ya kuingia kwenye ratiba ya maombi, weka nia, kitu cha kwanza. Yani usiingie kwenye maombi ghafla kama chafya. Sikatai kuna matukio ambayo yanaweza akakupelekea kuingia kwenye maombi ghafla, lakini hata kwenye hiyo ghafla ambayo inakupeleka kwenye maombi, hakikisha umedhamiria. Yani usifike tu, yani haujajiandaa kwa namna yoyote, hakuna dhamira ndani yako, hakuna nia ndani yako, unaanza tu, utajikuta unapayuka payuka, unaongea maneno ambayo hayana msingi, utajikuta unaomba vibaya na unapoteza muda wako kwenye maombi. Lakini unapodhamiria, manake you will prepare yourself. Utahakikisha kuna hatua ambazo unazitengeneza za kujiandaa mwenyewe. Unaanza kujiandaa kisaikolojia, unaanza kujiandaa kiroho, unaanza kujiandaa kimwili, unajipackage mwenyewe, halafu unaingia kwenye ratiba ambayo imekuweka hapo. Elewa ninachokufundisha, dhamiria kuomba, dhamiria kuomba, dhamiria kuomba. Iko ni kitu cha kwanza. Ibada inayofuata nitafundisha hivi vitu kwa undani zaidi. Lakini jambo la pili, hakikisha omba kwa kupitia ama kwa kutumia mistari ama mstari wa kusimamia. Usiombe tu kwa maneno yako mwanzo mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Biblia inasema Mungu amekamatwa na maneno ya kinywa chake. Anaheshimu ahadi zake kuliko jina lake. Manake unapopata nafasi ya kumkumbusha alichokisema, umemkamata tayari. Unapopata nafasi ya kumweleza Mungu ulisema, Mungu ulisema, kwenye mstari huu Mungu umesema, kwenye neno hili Mungu umesema, unapopata hii nafasi ya kumkumbusha. Na ndio maana neno lake kwenye Isaya anasema nikumbushe. Wewe nadhani unamkumbusha nini? Kwa habari ya biashara utakuwa unakosea sana. Alivyosema nikumbushe na tuhojiane, sio kwamba unamkumbusha kwa habari ya ndoa yako, ama sio kwamba unamkumbusha kwa habari ya watoto ambao hauna. No, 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 no. Utakuwa unakosea. Na kama umekuwa unatafsiri hili neno ama hili andiko kwa maana hii, Kuna mahali ulikuwa unafeli. Anavyosema nikumbushe na tuhojiane, maana yake mkumbushe kile ambacho amekisema, mkumbushe kile ambacho kimeandikwa kwenye Biblia. Na ndio maana neno lake nalipenda, anasema ninatazama neno langu nipate kulitimiza. Maana yake hata ukimkumbusha kwa habari ya ndoa, ukimkumbusha kwa habari ya shida zako, ukimkumbusha kwa habari ya changamoto zako, ukimkumbusha kwa habari ya majeraha ulionayo, lakini bado atakusikiliza sawa, lakini atakuja kuconnect na neno lake ili aweze kukutendea. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Wewe unamkumbushaje Mungu? Unamkumbushaje Mungu? Anavyozungumza kwa habari ya nikumbushe na tuhojiane kwenye kitabu cha Isaya, haimaanishi umkumbushe shida zako. Shida zako anazijua, anazielewa kabisa. Mungu anachotaka kukusaidia, anataka ajue kwamba unajua ahadi zake, haki zako za msingi unazijua. Manake tu kama unapita kwenye changamoto fulani, una nafasi ya kusimama na neno. Unamwambia Bwana ulisema, Bwana ulisema, Bwana ulisema utaganga mioyo ya waliojeruhiwa. Bwana tazama, mimi nimejeruhiwa na sina msaada wowote. Bwana ulisema utaniganga moyo. Kwenye neno lako, sio mimi. Kwenye neno lako umesema utaniganga mioyo, utaganga moyo wangu. Na neno lako pia unasema uko karibu na wote wanaokuita. Tazama mimi ninakuita e Bwana, nimepiga magoti ninakuita sawa sawa na neno lako. Mkumbushe kwa maandiko, mkumbushe ahadi zake. Najaribu tu kukupa kidogo kidogo, lakini itakusaidia sana unapoingia kwenye ratiba na kutengenezea tu msingi, ili baada ya hapa ingia kwenye maombi, alafu apply hivi vitu, apply hivi vitu, tumia hivi vitu, utamwona Mungu akikusaidia. I'm telling you, hakikisha simama na mstari, ama kama una mistari ya kutosha, kwa unatakiwa usome Biblia kwanza kabla ya kuingia kwenye maombi. Kama kuna hiyo mistari ambayo unaifahamu tayari, unaifahamu vizuri, hakikisha unarudia kuisoma, unaweza ukaiandika pembeni, alafu baada ya hapo ingia kwenye maombi yako. Ama hakikisha unasoma Biblia, Roho wa Bwana atakusaidia, atakupa mstari wa kusimamia, alafu ndio uingie kwenye maombi. Nataka nikupe haya maelekezo. Usiingie kwenye maombi kabla haujadhamiria ama haujaweka nia, lakini usiingie kwenye maombi bila kitu cha kusimamia, bila kitu cha kumkumbusha Mungu. Kama anasema tumkumbushe, kwa nini wewe unaenda kienyeji? Jambo la tatu, nimekwambia na kueleza haraka haraka, lakini hivi vitu nitakuja kukusaidia kwenye ibada zinazofuata. Nitago deeper kuchimba zaidi ili uelewe namna gani unaweza ukaingia kwenye ratiba za maombi. Na hata tutakapoanza kuomba pamoja utaona, najua umekuwa ukinisikiliza na umekuwa ukiona vile ambavyo tunajaribu kupita na maandiko, tunajaribu kudhamiria kuweka nia, tunaweka shauku mwanzoni kabisa, na Mungu amekuwa akijibu. Jambo la tatu ambalo litakusaidia, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ambalo litakusaidia, ambalo unatakiwa ulizingatie sana, na kama utakuwa unahitaji ushauri wa kiroho, nimejaribu kukueleza kwa nambari ya simu, unaweza ukawasiliana na sisi 0758 70 8804, 0758 70 8804. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na bado tunatengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Kristo. Jambo la tatu, hakikisha kabla haujaingia kwenye maombi na unapokuwa katika maombi, hizi ni step mbili. Cha kwanza, kabla haujaingia kwenye maombi. Cha pili, unapokuwa kwenye maombi, vitu ambavyo unatakiwa kuvizingatia. Hakikisha unaona matokeo ya unayoyaomba wakati unaomba. Ningefurahi kama ungekuwa unaandika hivi vitu, ama hata ukisikia baadaye tena unaweza uka take note, andike hivi vitu. Hakikisha unaona matokeo ya unayoyaomba wakati unaomba. Usione kushindwa, yani usione hali ya kukwama wakati unaomba, manake hakuna maana ya kuomba. Sasa kama unaomba na bado unaona giza, manake hakuna maana ya maombi yako. Kama unaomba na bado hauoni njia, manake hakuna maombi. Ndio maana watu mnakuja madhabahuni mnasema, mtumishi, bado naomba lakini sioni njia, bado naomba, nimeomba sana sipati msaada. No, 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 no. Unaomba vibaya. Mimi sijui natamani niwasaidie kwa namna gani nyewe watu muelewe. Natamani kuna vitu mfunguke ndani yenu. Unapoingia kwenye maombi, na hii shughuli inaanza hata kabla ya kuingia kwenye maombi, unaona nini? Mungu akamuuliza Yeremia, what do you see? Kwa sababu Mungu anatazama neno lake ili aachilie majibu kwenye kile unachokiona. Anatazama, narudia kwa kuboldi hiki kitu, anatazama neno lake ili akujibu kwa kile unachokiona. Na ndio maana akamwambia Yeremia, umeona vyema, maana natazama neno langu ili nilitimize. Manake unaona nini wakati unaomba, na unaona nini kabla hujaingia kwenye maombi? Kama unaona giza, bora usiombe. Mimi nakwambia ukweli, do not pray, don't pray, usiombe. Yani kabla hata wakati wa kuomba unaona giza, unapokuwa unaomba bado unaona kushindwa. Yani unaomba lakini bado unaona hautoboi kwenye hayo madeni, bado unaomba lakini unaona hautapata mtoto, madaktari ripoti unayo mkononi, bado unaomba lakini unaona ndoa hii tayari inaandikiwa talaka, bado unaomba lakini unaona hawa watoto mbona hawafaulu shule, bado yani unaomba lakini bado kuna vitu negative unaviona. Bora uache kuomba, nakwambia ukweli. Na ndio maana nimekuwa nikiwaambia hivi, kama hauna maarifa ya kuomba, narudia, kama hauna maarifa ya kuomba, Tafuta maarifa kwanza kabla ya kuomba, kwa sababu kuomba kwako itakuwa ni kupiga kelele mbele za Mungu. Manake hakuna kitu ambacho kitasikiwa na kitasikika mbele zake. So utakuwa unapoteza muda na baadaye unakuja kumlaumu Mungu, uliomba, kumbe hata ukuomba, ulikuwa unapiga kelele. Ni neno la Mungu linasema, hata sio mimi. Ona matokeo ya unayoyaomba wakati unaomba. Si unaomba kwa habari ya ndoa? Ona matokeo ya unayoyaomba wakati unaomba. Unaomba kwa habari ya kazi? Ona matokeo ya unayoyaomba wakati unaomba. Unaomba kwa habari ya biashara yako kutanuka na kuongezeka? Ona matokeo ya unayoyaomba wakati unaomba. Nimekwambia hivi vitu Roho Mtakatifu ameviachilia sasa hivi ili atusaidie. Ameviachilia sasa hivi. Hata havikupangwa mahali, sikuwa navyo kwenye diary zangu. Roho Mtakatifu ameviachilia hapa. Manake anataka akusaidie wewe. Wengi tumekuwa tunaomba hatuna maarifa, tunaombaje, tunakwama. Na nataka nikwambie, hata kama Mungu atakuonea huruma kiasi gani, hawezi kukusaidia bila kuomba. Nakwambia ukweli tu, ukweli tu, ukweli tu. Hata kama Mungu atashika shavu lake hivi anakuonea huruma, hata kama Mungu atakaa pembeni anasikitika anakuonea huruma, nataka nikwambie hawezi kuuachilia msaada wake bila we kuomba, kwa sababu hawezi kupingana na neno lake. Neno lake liko wazi, anasema ombeni nanyi mtapewa. Maana yake you don't pray you don't receive. Hauombi haupati. Na Mungu anakaa pembeni anasema I wish ungeomba, I wish. Hivi vitu unavyovitaka ninavyo, I wish ungeomba. Lakini kwa sababu hauombi ama unaomba vibaya bila maarifa, unajikuta unachelewa kupata vitu vyako, unajichelewesha mwenyewe, unasingizia kuna roho za kuchelewa, lakini kumbe umeshindwa kuweka userious kwenye maombi ili umtafute Bwana. Kwa hizi kanuni nimekupatia, nataka nikwambie zipo kanuni nyingi sana, hatuna tu muda kwa sasa hivi, lakini zipo kanuni nyingi sana ambazo zitakusaidia surely kabisa, zitakusaidia. Zitakusaidia hizi kanuni. Nimekutajia tatu. Nitarudi kwenye ibada inayofuata ili niendelee kuzichambua kwa undani. Kama haujaelewa mahali, niendelee kuzichambua kwa undani, na Roho Mtakatifu atatupeleka hatua moja zaidi ili kuviachilia kwa upana zaidi na uweze kuelewa kwa upana zaidi. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Sisi tunapatikana mtandaoni, YouTube channel ni Siri za Biblia, Instagram, Facebook ni Siri za Biblia. Nambari ya madhabahu, unatamani kujiunga kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, unatamani kumuona Bwana maadamu anapatikana, tuwe pamoja, tushirikiane pamoja. Namba ya madhabahuni ni 0758 70 8804, 0758 70 8804. Mungu akubariki na usikose kwenye ibada inayofuata, kwa sababu tutachambua haya mambo kwa kina zaidi na Roho Mtakatifu atatupa nafasi ya kuendelea mbele zaidi na zaidi. Utunzwe na Bwana Yesu. Shalom kwa sasa.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye.